Ya nini? Wewe unaenda zako mbinguni, umetupa kila taka pembeni, hauna jambo na mtu yoyote. Wewe unaenda zako mileleni, una shida gani na wanaopotea?
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kanisa likipata watu wenye chuki, wenye vinyongo, wenye kuhitilafiana, wenye mambo kama ya kanisa lisongi.
Amina, ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Kudhania para 111. Sasa karibu jambo lisilowezekana kuwafanya watu kuomba. Ni shida wapendwa, hamtashinda bila kuomba. Nguvu za Mungu hazikaa ndani bila kuomba.
Kweli.
Roho za shetani hazitawaacha bila kuomba. Tenga muda na Bwana tafadhali, tenga muda. Tafuta muda, njoo hapa, omba.
Kweli Bwana.
Tafuta mahali, omba mpendwa, tafadhali. Njia ya ushindi ni maombi.
Ni kweli Bwana.
Usikae mbali na Mungu. Jitengee, iwe ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu, Jumapili, Jumamosi. Tafuta muda wa kukaa katika uwepo wa Bwana. Hapa pana vyumba vingi sana.
Kweli.
Kiko chumba kiko free, kiko chumba kule kiko free. Hapa leo hili lote, kaa mahali, kaa mahali, kaa, omba, soma neno, tafakari habari za Mungu. Kuna jambo utalipata, kuna namna utakuwa.
Ni kweli Bwana.
Shetani anawaibia kwa sababu hamumpi Mungu nafasi.
Ni kweli Bwana. Amina.
Yaani achana na maombi ya kanisa, maombi ya binafsi.
Hiyo ni kweli Bwana.
Maombi ya kanisa mara nyingine yamejaa wasioamini, wenye mizaa, wenye kushuku, ndio siku yao ya kuabudu wamejaa. Jitenga muda wa kuongea wewe na Mungu, utaona Mungu atakapofanya jambo la muujiza.
Ni kweli Bwana.
Lazima upate kitu fulani. Wapendwa, Mungu atusaidie, tukueni, tuache kudumaa kwa jina la Yesu Kristo.
Ni kweli Bwana.
Mungu afanye mageuzi.
Amina Bwana.
Ni jambo lisilowezekana kuwafanya watu kuomba, kuwafanya watu kufunga. Funga mara moja.
Ni kweli.
Na Biblia inasema John Wesley ilikuwa ni kawaida yake kufunga Jumatano na Ijumaa. John Wesley hadi Jumatano hadi Ijumaa, hata iweje. Tujenge desturi za kufunga. Nataka niwaambie Waislamu wanafunga Jumatatu na Alhamisi.
Amina.
Kila Muislamu kila Jumatatu na Alhamisi Waislamu wanafunga Jumatatu na Alhamisi. Yenyewe ni maisha yao. Achana na Ramadhani. Sijui Ramadhani Salimu Muhammad hizo weka pembeni. Ila wao Jumatatu na Alhamisi lazima wafunge. Wewe unafunga lini Mkristo? Utashindanaje na wanaoomba? Njia ya kuepuka tamaa ni kujinyima hata kula siku nyingine. Unaona una tamaa za ngono, unaona una tamaa za wizi, unaona una tamaa za usengenyaji, unaona una maisha mabaya. Njia ya kushinda ni kujinyima kula. Ukimwambia Bwana nazikataa hizi roho, Mungu atakuondolea.
Kweli Bwana.
Jieni ujaribu, mwambie Bwana, yalikuwa ananivaa mengi lakini nilipambana kiwango hiki. Yeye atasaidia mengine.
Ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Utakufa siku moja au siku mbili kwa wiki, utakufa.
Ni kweli.
Kanisa linatakiwa kufunga. Inasema kumwita Bwana. Inaonekana kana kwamba kanisa limesinzia sana. Ushindi ni mdogo katika kanisa. Sio kwamba Mungu hatupendi, sisi ndio tumemweka Mungu mbali.
Ni kweli Bwana.
Tumemwekaje mbali? Hatufanyi maagizo yake.
Ni kweli Bwana.
Maagizo yake anayotaka tufanye sisi wengi hatufanyi.
Hiyo ni kweli.
Alafu tunataka tuonekanie. Anatuonekania kupitia njia gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Waamini duniani wamekuwa mabingwa wa kuimba. Si kwamba nachukia kuimba, kuna zaidi ya hilo.
Ni kweli.
Waamini hatujawekwa duniani kuimba, tumewekwa duniani kumdhihirisha Kristo kwa ishara, miujiza na maajabu. Dunia imjue Mungu wa William Marrion Branham.
Amina Bwana. Hiyo ni kweli.
Dunia haitaweza kumjua Mungu wa Branham kwa wimbo, itamjua Mungu wa Branham kwa madhihirisho, ishara na kazi na matendo makuu ya Mungu.
Amina. Kweli.
Watasema hakika yale aliyokuwa anayafanya William Marrion Branham kwa kumwisha Kristo, hawa nao wanao. Sisi tukiwa nayo hayo tunakuwa kweli tumeushika ujumbe ule ule.
Kweli Bwana. Ni kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Si shutuma, huu ni ukweli. Anasema kanisa limesinzia sana. Kanisa ni vivu katika siku hizi za mwisho. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa nini? Ni jambo watu ni wavivu. Leo umeonekana hapa, Jumatano hamuonekani, Ijumaa hamuonekani. Watu ni wavivu sana, shughuli zao ni za muhimu kuliko Mungu. Je, Mungu akikuacha shetani akupiga huko uliko, utamlilia nani?
Ni kweli.
Tenga nafasi ya ulinzi wa maisha yako kujiweka karibu na Mungu.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema kanisa limesinzia, ni vivu katika siku za mwisho. Ni jambo la kusikitisha, nami ninachukia kuja na kuendelea kuwachochea na kuhubiri. Na pia anasema nakuja na waamsha tena, nikiondoka wamelala, nakuja na waamsha tena, nikiondoka wamelala. Haya ndio mambo yanayoonekana leo katika ujumbe. Watu wamejaa nukuu na maneno mengi ya mdomoni, hawana madhihirisho. Hii ni saa inahitaji zaidi madhihirisho ya Yesu Kristo kuliko wakati wowote. Watu wanataka wamuone Mungu halisi.
Amina Bwana. Hiyo ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndugu dada, hiyo ni kweli, kamwe siwezi kujizuia. Ni injili, haina budi kuhubiriwa. Mara nyingine Mungu ametupangia pale, kuna kitu fulani kinaushikaga moyo wa mtu, anajikuta anatembea direction fulani. Kwa nini? Mungu anataka waende mahali fulani.
Amina. Hiyo ni
If you are a saint,
Kama wewe ni mtakatifu,
act like a saint,
tenda kama mtakatifu, tembea kama mtakatifu, vaa kama mtakatifu, zungumza kama mtakatifu, Omba kama mtakatifu.
walk like a saint, dress like a saint, talk like a saint, pray like a saint. Hapo watakatifu wanaomba kwa siku mara ngapi? Mara tatu, saa 3, saa 6, saa 9. Kama wewe ni Mkristo, omba kama mtakatifu. Kuna mazingira yanatudai sisi kuomba. Una gari yako, ingia ndani ya gari, omba.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nilimwona mtu fulani kazini kwake ameweka gari chini ya mti, ikifika saa 3 namshangaa yuko chini ya mti, kumbe anaomba. Saa 6 chini ya mti, kumbe anaomba. Saa 9 chini ya mti, kumbe anaomba. Fanya hivyo.
Kweli Bwana.
Kuna watu wanaweka magari yao tinted kwa ajili ya mambo mabaya, wengine wanaweka tinted kwa ajili ya kuomba, asionekane na hao watoto wa giza.
Kweli. Kabisa Bwana.
Pray like a saint.
Omba kama mtakatifu.
Believe like a saint.
Amini kama mtakatifu.
Mtakatifu hatii shaka. Ndio maana kihalisi inatakiwa watakatifu kwanza wote wasiumwe, yaani watakatifu wote wasiumwe.
Amina.
Wengi ambao wamenikuta katika imani. Mimi kuanzia miaka 2002 sijakaa nikitumia vidonge. Mke wangu yule pale muulizeni.
Kweli Bwana.
Sio kwamba mimi ni shujaa, yuko shujaa aliyemtegemea anaitwa Bwana Yesu Kristo. Na wewe mtegemee huyo akusaidie. Yeye ni wa wote, sio mtu mmoja.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata familia yangu hatuna mahali tuna kibogo cha madawa. Wengine wana mpaka box la madawa, wengine mpaka wana kanispensary kadogo ndani. Anatakiwa ndani akae Kristo.
Amina Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe believe like a saint. Amini kama mwamini, usitie shaka.
Hiyo ni kweli.
Shout like a saint.
Piga kelele kama mtakatifu.
Watakatifu ni watu wa shangwe. Hebu angalia mlivyokaa kama watu wanaotia huruma hapo, utafikiri wako hospitali wanamsubiri daktari. Kwa nini? Roho wa Kristo amewaacha. Hamna kitu kinachotoa shangwe. Shangwe inaletwa na Mungu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Shout like a saint.
Piga shangwe kama mtakatifu.
Be like a saint.
Kuwa kama mtakatifu.
Live like a saint.
Ishi kama mtakatifu.
Sleep in Christ like a saint.
Lala katika Kristo kama mtakatifu.
And go to heaven like a saint.
Na nenda mbinguni kama mtakatifu.
Unaona? Kwa hiyo hao ndio watakatifu. Na hii ni vita. Kumwishia shetani ni vita, kumwishia Mungu ni vita. Ili kumwishia shetani lazima akupe majaribio. Wachawi wanajaribiwa, hawekwi kwenye uchawi hivi atatoa siri. Cha kwanza hakuna kutoa siri, jaribio kutoa siri, wanakutisha. Umeletwa na nani hapa? Takiwa usiseme. Nani amekuingiza kwenye kikilingi? Hausemi. Joka ile kuchukua ikajaribu kukumeza hivi, kabla sijaweza kukumeza umeletwa na nani? Utakiwa ukae kimya. Kama wafalme wa giza wanatunza siri namna hiyo, kwa nini Mkristo usitunze siri? Una neno na mtu mwendee, sio katoe umbea.
Kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Angalia mlevi alivyobidia kule mwabudu shetani. Kila jioni mlevi yuko baa, na hata akichelewa wenzako anampigia, oya oya, wapi hiyo? Nakuja nakuja, anaweza mpaka wanangu, nakuja wanangu. Kanisani vipi? Mbona watu waenda baa kila jioni wapo kanisani? Kwa nini siwe kila jioni pia?
Amina. Hiyo ni kweli.
Msikitini watu kila jioni wanaenda, si ndio?
Kweli.
Hamwaoni? Kwa nini kanisani sio kila jioni?